Kata na matawi na mabalozi oye!
Oye!
Ahema gundu. Awosi gundu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Kinyantundu, Mheshimiwa wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wote wa matawi haya mawili, kamati ya siasa ya kata, mratibu wetu wa elimu, zaidi mwenyekiti wa kijiji ndio mwenye eneo husika. Wananchi wote, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina yangu mimi naitwa Amina Senge, ni katibu wa mbunge Ramadhani Abedi Ighondo mwenye jimbo lake la Singida Kaskazini au Singida DC. Ighondo oye! Nani kama Ighondo? Si mmesikiliza? Yani nawashukuru sana viongozi wangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mheshimiwa sana diwani wetu, mwenyekiti wa kijiji chetu cha Kinyantundu, miradi yote ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia, tukisaidiwa na kijana wetu machachari, kijana mwaminifu, mbunge wetu Ramadhani Abedi Ighondo, kijana ambaye hajawahi kukosa kuingia kipindi cha bunge hata hichi kwa ajili yetu sisi. Ni kijana anayepambana jimboni, tunamuona. Fedha nyingi, yani tangu aanze Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo, bilioni 7 na milioni 700 na zaidi zimeingia kwenye jimbo letu kwa ajili ya maendeleo. Anapigana kule jimbo nani bungeni. Ramadhani Abedi Ighondo mpaka amechanganya lugha bungeni. Nadhani wanayemfuatilia kwenye runinga mnamuona. Miradi yote ambayo tunaiona ni miradi inayofanana kila kijiji, kila kata na jimbo kwa ujumla. Madawati haya umeyaona hapa, lakini madawati haya ndiyo yaliyopelekwa shule za Msange, shule za Misinko ambayo ziko Ugandi, shule za Mtinko, shule za Meria, shule za Mugunga. Hachagui, habagui. Fedha nyingi Mheshimiwa diwani amezitaja, haina haja ya kurudia. Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini mchokozi mkubwa na mtafutaji wa zile fedha ni Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo. Serikali ikitoa hela, kwani Samia anajua Kinyantundu ina shule? Isiposemewa na mtu tuliyemtuma bungeni mtaonekana. Ni wabunge wangapi wamepita? Mtoto wetu. Kwani Kinyantundu alikuwa haijui? Lakini leo Ramadhani Abedi Ighondo Kinyantundu kaiona kwa macho mangapi? Tarafa ya Mgori imepewa upendeleo mkubwa, na tarafa ya Mgori ilikuwa tarafa ya mwisho. Nani anabisha? Wazee, nani anabisha? Tarafa ya Mgori mlishawahi kusikilizwa kero zenu miaka iliyopita ya nyuma, miaka 30 ya nyuma? Si labda tumeanzia kwa Mheshimiwa Monko. Mpata kijana ambaye anatumwa anatumika, anaitwa anaitika. Ighondo anyambati kero ubaguzi. Nisa hewani, nisa hatina kikao au hatina changamoto yoyote, ni motingio ko nikupe namba yake umpigie sasa hivi, anapokea simu yako na anakusikiliza. Lakini kwa sababu jimbo hili lilikuwa pagara, jimbo lina itongo na nyamba. Hili jimbo lilikuwa ni pagara, lilikuwa halina barabara, halina zahanati, usicha kituo cha afya, hamna cha nini. Ndio ameanza moja, anapambana. Ndio maana watu wanamuona pengine yeye ni mbaya, hawapi hela. Hata wapa hela atazitoa wapi wakati tunataka tukimbie kwenye barabara? Ina maana wale waliowahi kula fedha kapewa 10,000 20,000 ni hizo hizo za barabara ulikuwa unakula, na ndio tulikuwa tunakwama kufika mjini au kupeleka mazao yetu kokote. Lakini Ighondo naomba muelewe, kijana anataka kulijenga kwanza jimbo, baadaye mifuko. Miaka hii mitano tukimpa hii imeisha.
Mwakani anamalizia na kila kitu kitakuwa tayari. Lakini miaka ile mitano tutakayempa, ina maana atakuja kujaza nini mapesa kwenye mifuko ya, kwa maana ya kuonyesha nani, kuonyesha njia kutafuta masoko. Kwani anaweza kaja akatupa hela mmoja moja, anataka milioni 10 anampa, anayetaka milioni 1 anampa. Anakuja kutujaza mapesa kwa kutumia mazao yetu. Tukipita tunakimbia kwa kututafutia masoko. Ndio pale tutakuja kuona tunakimbia tunafika haraka, na ukifika sokoni masoko yanakuwa mazuri. Ndio lengo la Ighondo na wazo lake kubwa. Naomba mvumilie wakati analitengeneza jimbo. Ighondo ameongea hadi Kinyaturu bungeni kwa sababu ya hizi barabara zetu. Anamwambia waziri, mimi kule naomba tuende jimboni kwangu, mimi sina barabara hata hii. Watu wangu wanapita kwenye mapalio ya ng'ombe. Chini vandani. Si ndio randi wana. Tasafuku ilikuwepo. Kwani hatukuwa na wabunge? Mliwahi kumwona mbunge yuko bungeni masaa 24 mpaka bunge linafungwa? Watu walikuwa wanaenda wanasaini, wanachukua fedha zetu, wanaishia za. Ukikutana kama wewe ni kiongozi kama mimi, pengine napigwa 50,000 laki, si nimekula hela yako. Lakini barabara nilikuwa nakimbia. Tutambue viongozi wanaotupeleka wapi? Pazuri. Kwa hiyo Ighondo alianza na barabara bungeni. Kitu cha kwanza kusimama bungeni akasema, mimi naomba waziri tuende wote kwetu. Lakini tua Muganga mpaka handa Mkulu tulikuwa tunaenda. Nimbula khowana gukira. Si mpaka ulale usubiri maji yapite. Lakini sasa hivi ukienda Mkulu hata kama mvua imenyesha masaa 24 unaweza kalala. Madaraja kajenga Ighondo, kaanza na Mkulu huku. Mlikuwa mnadhani huyu mbunge ni wa magharibi huku hatafika, lakini kaanza na Ighondo. Ni mbunge wa jimbo, sio mbunge wa magharibi wala wa mashariki, ni mbunge wa jimbo. Ndio maana anaangalia kila kijiji, kila kitongoji kuna changamoto gani. Na wakati wa utekelezaji wake mvumilie, kwa sababu jimbo halikuwa na kitu chochote. Leo hadisi mheshimiwa wetu diwani anasema leo operation hapa. Agosi nyenye mutwe gocha wiro gulisese. Changamoto anaipata mama, wewe huwezi kuijua. Mama mjamzito, leki oneni wale watu huruma. Kwanza vitabu vya dini vinasema mwanamke akishabeba mimba kaburi lake tayari linafanyaje? Anakufa wakati wote. Otende mwenye otende umusidie. Lakini tuwaone hawa kina mama huruma. Leo tunaenda kujifungua pale kwa njia aina yote, hatuombi tupasuliwe. Sawa? Lakini endapo itatokea changamoto, leo hamna haja ya kusema kwamba naenda kukopa hela ili niende wapi? Wanamalizia wapi? Tunaomba akina mama Mungu atusaidie, kwa sababu changamoto za wanawake ni nyingi. Hata za barabara, akina baba mnaweza mkaona hii barabara ni nzuri kwa mama, anaona ikawa ni ngumu kwake, kwa sababu changamoto zetu hazifanani na za kwenu. Na mama ana majukumu mengi makubwa. Ndio maana leo serikali ya Mama Samia imeona imsaidie mama. Huduma za afya ziwe karibu, huduma za shule kwa watoto wa kike ziwe, kwa sababu mwenye bakwani mwenye hema. Japo sasa hivi kuna mabadiliko, lakini sio changamoto kubwa ni ya watoto wa kike. Anaenda shule, vishawishi vingapi na changamoto ngapi anakutana nazo nani njiani. Amekuja hapa mheshimiwa mbunge, mmempa changamoto zenu, pamoja na jimbo kubwa, pamoja na shughuli nyingi anazozifanya, lakini akaona hapana, lazima madawati pale 30 yafanyeje na watoto wacheze nini mpira aliwapi. Kwa hiyo sasa hivi lile wazo lenu la kuanzisha madarasa mawili inawezekana. Serikali inampa mtu lifti akiwa barabarani, sio nyumbani. Leo mheshimiwa Ighondo anakuta hapa mmepiga msingi darasa hili, mnaanza kujenga nyinyi wananchi, liko usawa madirisha. Atawaachia mifuko mingapi?
Bila serikali. Hii amepita hivi kama nilivyokuja leo, ingekuwa mfano leo amekuja yeye. Madarasa mawili hapo mmeanzisha msingi. Hamjapewa mifuko 30 20 ya simenti. Si amewapiga tafu. Kwa hiyo hata kunyanyua lile boma na serikali kufunika ni nini? Ni rahisi. Kwa hiyo ndivyo waza. Muendelee na hilo waza mwezi wa 4, wakati mwezi wa 6 mheshimiwa anakuja hapa kwenye ziara. Darasa linakuja kufika usawa wa lenda, serikali inafunika. Kwa hiyo shule hii itakuwa nini? Itakuwa kamili. Kwa hiyo kwenye maendeleo msirudi nyuma, kwa sababu watoto changamoto, wewe mwenyewe mpeleke mtoto mpaka ukamvushe lile korongo alafu aende shule. Ni mbura kwa mzazi unaanza kuwaza tena. Bangi nyao hangi wana maji. Ba yani wewe baba utasahau huyu mama ugurugo gulima nkwego mwanani mbura yagwa watu ngawa na nkaya ngorure, lakini wewe baba utasahau. Ila mama hawezi kufanyaje? Kusahau. Ila baba utakuja kuumia wakati tayari mtoto amefanyaje? Amepelekwa na maji. Lakini kumbe iwaze si mama alikuwa na dumlala wapi? Mbura gwenye warungali wanankarure. Kwa hiyo yani kwa ile huru tufanye halahala akina baba. Tokeni kwenye miradi, fyetweni tafali, yani jichangisheni hata kama hamna, mbanane mjichangishe, mnaweka darasa pale, mheshimiwa anapitia anatupia, serikali inakuja inafanyaje? Uzuri mna mheshimiwa diwani kijana ni machachari, miaka 5. Huyu mkija mkimwacha ile miaka inayekuja mmeshafeli. Usinimwaje muhula wa kwanza anaenda kuanza mwanzo. Alishaanza kuona kwamba nitapambana wapi, nitapitia wapi. Nitamwambiaje mheshimiwa, nitamtafutaje, atakujaje hapa? Hivi asingekuwa mheshimiwa diwani leo mbunge angekuwa hapa? Ni mahusiano yale mazuri. Ni mtu ambaye amefungua macho sasa, anataka kuona kitu ambacho kiko mbele yake.